Ebana, mambo vipi? Hapa ni BUKOLITZ Media. Leo tupo live kutoka maeneo ya Mabibo Hostel. Tuko tawi la Yanga hapa kama unavyoona sasa hivi tuko na wana hapa tumechili nini. Leo tuna story ambayo tunataka tuizungumzie kuhusiana na tarehe 28 ambayo tunajua kabisa hiyo siku kitaumana kati ya Simba na Yanga. Vipi siku ya tarehe 28 Mayele atatetema? Na vipi Inonga ataweza kumdhibiti Mayele ila asiteteme? Hebu kwanza nianze na mshikaji wangu. Ebana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Yaani nimefika hapa mtaani tu kila mtu anasemea wewe ni shabiki wa Yanga mwana.
Kabisa kabisa.
Nakubali. Sasa vipi unaweza kutuambia Mayele ataweza kutetema siku ya tarehe 28?
Yaani jinsi kama tulivyowafunga Mbeya Kwanza staili tatu ndani ya mechi moja. Kuna bwana Makambo, kuna bwana Ambundo, kuna bwana Mayele.
Nakubali. Na vipi tunaweza kumpata Simba hapa, labda shabiki wa Simba?
Mwenye Simba kindakindaki hapa.
Ya, nakubali. Vipi wewe niambie, Inonga ataweza kumdhibiti Mayele?
Mayele sisi yule tunamtetemesha, ni mchezaji mdogo sana. Hatuwezi kumkabidhi Inonga Baka kwa sababu ya Mayele. Yule Mayele hatuna sababu ya kumkabidhi Inonga Baka. Yule kwanza tuna uwezo wa kumwacha atembee peke yake. Yule tunamtetemesha, hana lolote kwa Simba Sports Club.
Aha, na vipi kuhusu Kibu Dennis ambaye mnaweza mkasema labda kwa kipindi fulani alikuwa majeruhi, lakini sasa hivi naona amekuja moto sana. Unazungumziaje hilo swala bana?
Kibu Denis ni mchezaji mkubwa sana, kumpanga na klabu kama Yanga basi tu kwa sababu ni ligi ipo, lakini yule ni mchezaji first player, ni mkubwa sana. Kwa hiyo Mayele kwetu hana lolote.
Aha, na sawa, tuna ukisema hivyo kwamba Mayele hana chochote hapa, baba naona anakuangalia jicho fulani hivi.
Nauangalia sana, nakumbuka kwenye ngao ya jamii Mayele alitetema. Sasa sijui wanasema kwamba Mayele hana kitu. Siwaelewi hawa watu.
E bana, hapa ndugu yangu amesema kwamba Mayele hataweza kutetema kabisa siku ya tarehe 28. Lakini kama tunavyojua kwamba hata mechi hii iliyopita aliweza kutetema. Sasa unalizungumziaje hilo swala?
Fiston Kalala Mayele anatetema kwa Mbeya Kwanza. Unaona kuna love shooting, kuna nani, lakini hawezi kutetema mbele ya Simba. Simba ni sports club, mnyama mkali. Hana uwezo huo.
Kama tunavyojua kwamba sasa hivi Yanga ndio kinara, ndio anayeongoza ligi na amebakisha pointi chache tu ili aweze kuchukua ubingwa. Hilo swali unalizungumziaje mzee wangu?
Yanga sio kabakiza pointi chache. Yanga tayari ni bingwa mpaka dakika hii, kwa sababu kila siku wanatoa suluhu. Tunasubiria mechi ya mwisho tu wafungwe basi. Au tarehe 28 tunawafunga kwanza sisi, tunawanyong'onyeza. Baada ya pale tayari watu wanajipigia tu.
Na vipi kuhusu ushindi ambao mnautarajia, kama asipofunga Fiston Kalala Mayele itakuwa sawa kwako na kwa mashabiki wengine wa Yanga?
Hiyo ni kwa ajili ya Yanga. Yanga sio kwa ajili ya Fiston Kalala Mayele peke yake, hapana. Yanga ni klabu kubwa, ina vikombe vingi. Manara anasema return of champion. Umeona, kwa hiyo sisi Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wetu, tunatamani hafunge, lakini hata kama asipofunga atafunga wengine. Kuna Ntibazonkiza kama kawaida, kuna Morocco.
Na vipi wewe ndugu yangu, kama asipofunga Mayele na wakafunga wengine itakuwa sawa kwako au ni mpaka Mayele asikufunge ndo unakazia hapo? Unazungumziaje?
Kwa pale Yanga Sports Club sijaona klabu ya kumsumbua Simba, kwa sababu pale na uwezo wa kumwacha Onyango peke yake akawadhibiti wale wote, Mayele, Ntibazonkiza Mkolo, hana lolote. Kwa sababu mimi pale na wachezaji, kuna Papi Osman Sako, kuna Kibu Denis, kuna Kagere, kuna Boko na mwacha nje, kuna Chris Kopa Mugalu na wachezaji wengi sana. Kwa maana yule naweza nikawachia beki mmoja tu akaweza kuwadhibiti. Kwa hiyo msiofu kuhusu hilo tarehe 28 bingwa anakuja Simba Sports Club.
Lakini tunajua kabisa kwamba Fiston Kalala Mayele amekuwa kwenye ubora mkubwa sana, amefunga timu nyingi sana na mechi iliyopita hakuweza kuwafunga, lakini hii mechi inayofuata lazima apatikane mbingwa. Je, Yanga ataweza kuwafunga nyinyi hata kama sio Fiston Kalala Mayele?
Kuna michezo mingine inategemea unaonekana bora ukiwa unacheza na nani. Labda ile Mbeya Kwanza akicheza labda na Mungo na nini ataonekana bora, lakini sio kwa Simba Sports Club. Si yule kwetu ni mweupe tu, hana lolote. Kwa sababu yule tuna uwezo wa kumdhibiti yule na mkabidhi, hakuna, sioni kwanza hata beki wa kumkabidhi hata kamlinda Mayele, tunamwacha acheze free na hawezi kufanya lolote. Kwa sababu kumbuka goalkeeper Aishi Salum Manula ni goalkeeper wa taifa yule. Ni goalkeeper wa nchi, sio goalkeeper wa kumuokota okota tu sijui vilabu vya ajabu. Ni goalkeeper wa taifa, goalkeeper wa nchi.
E bana, anasema Aishi Manula ni golikipa wa taifa. Na vipi ndugu yangu, wewe unazungumziaje kuhusu hilo golikipa wako?
Diarra wenyewe wanamuitaga Kiingereza semaga wanamuitaga Djigui Diarra, kinchiti za kutosha. Sasa anatuambia kuhusu kuifunga Simba. Sisi anasema Mbeya Kwanza, si Mbeya nini?
Mayele alitetema, wao walitetema
Naam. Anasema kuhusu Mbeya Kwanza Mayele alitetema. Nyie mlitetema, unazungumziaje?
Mayele ana ubavu wa kutetema kwa Mbeya Kwanza, kwa sababu ile mechi walikuwa wametoa sare, na sisi kutufananisha na Yanga mnakuwa mnatuvunjia heshima. Si mtufananishe na Al Ahly, Kaizer Chiefs, unaona, mtufananishe na hawa Orlando Pirates. Ndio level yetu sisi, sio Yanga, mnakuwa mnatuvunjia heshima. Sisi tumefika robo finali. Kufika robo finali kwenye klabu bingwa sio jambo dogo. Kwa hiyo tunapaswa heshima yetu bwana.
Na vipi kuzungumzia hilo kwamba wenyewe wameweza kufika robo finali? Vipi wewe kuhusu na timu yako umefika wapi?
robo finali. Ndio wamefika robo finali, hiyo haipingwi kama imefika robo finali imefika. Wametuletea nini? Kwani Yanga haijawahi kufika? Au kuna kipi ambacho fanya anachokifanya Yanga, anachofanya Simba yeye anarudia tu makombo. Sisi tushafanya yote hayo.
Naam, anasema yote walishafanya. Anasema hiyo mnachofanya kwao ni marudio. Na vipi sasa kuhusu ubora wa wachezaji wengine kama Bakari Nondo Mwamnyeto? Je, unafikiri Kibu Dennis na wafungaji na wa mastreka wengine wataweza kumpita Bakari Nondo Mwamnyeto na wengine mafeedback wengine kama hao?
Kwa pale Yanga sijaona mchezaji wa kusema nitafananisha na Simba, kwa sababu pale Simba tuna wachezaji wakubwa sana wa international wa kimataifa wa kuweza kucheza ligi mbalimbali Afrika. Sijaona pale Yanga kusema kweli wa kusema kufananisha, kwa sababu mchezaji wa Yanga ukamchukua ukamweka kwenye kikosi cha Simba inaonekana kama ni kituko cha ajabu. Ni kitu kimoja cha ajabu sana ambacho hakiwezi kufanania. Kitaleta vitu vya ajabu, kwa maana pale Simba, acha Simba itwe Simba bwana.
Anasema acha Simba iitwe Simba. Acha Simba.
Naona kwa tofauti mkubwa sana kati ya Kibu Denis na mchezaji aliyeuzwa kwenda Al Ahly ambao alikuwa anamuita Miquissone. Sijui wanafanana kwa wachezaji. Mchezaji kuyoka anashindwa kama gogo uchezaji wake. Yaani Simba anacheza kwa sababu hakuna wachezaji, ndio maana anacheza Kibu Denis, sio wa kucheza yule Simba.
Anasema Simba sio wa kucheza. Unazungumziaje?
Ni sawa, kwa huo ni mtazamo wake, huwezi kumkataza mtu kwa mtazamo wake na maoni yake, lakini kwamba Kibu Denis kwa pale Yanga sijaona mchezaji wa kufananisha naye, kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji hatari. Kwanza ameshiriki, amecheza mechi ya kimataifa, amecheza na vilabu vikubwa Afrika, lakini kwamba huyo mchezaji wenu sijaona kama kuna klabu yoyote nje ya hapa Tanzania amecheza. Kwa maana sisi tunavyopanda, tunavyokwea pipa kwenda South Africa, tunavyokwenda Botswana, tunakwenda wapi, wao wanaenda kupanda majinja, wanaingia Mbeya. Umeona, wanapanda majinja, wanaenda huko Mtwara wapi. Kwa maana sisi huko hatuendi, sio level yetu hawa.
Bana, kama tunavyoona kabisa imepamba moto kabisa kuhusiana na siku ya tarehe 28. Yanga wanasema kabisa kwamba ubingwa uko njiani kabisa. Naona Simba hapa ndugu zangu wamepoa. Vipi Simba? Naona ndugu zangu nyie mmepoa. Vipi mnasemaje?
Hapana, sisi Simba Sports Club hatujapoa kwa sababu ile kombe hajatengenezewa mtu mmoja. Tumebeba mara nne, nadhani na wenzetu wachukue ili ligi iweze kuleta ladha, isiwe kama Ujerumani mpaka miaka 10 naenda 20 anabeba mtu mmoja. Inapoteza mvuto.
Anasema kwamba wameamua kuwaachia. Vipi mnakubaliana na hilo kwamba Simba ameamua kuwaachia kwa mwaka huu mchukue?
Kikombe gani kutuachia ligi, kapu, manake kila kukicha wanapiga kelele wao kwamba bado tunanyang'anyia ubingwa. Juzi juzi tu hapa msemaji wao nani yule alokimbia zamu kule ali kakimbilia umaskini, nataka anakimbia yeye anaenda. Juzi hapa bwana, ubingwa kwetu, ubingwa kwetu tunafukuzia. Wametoa draw tukishinda, oh, sasa hivi wameamua kumshabikia mfungaji wa nani wa Vitagodi. Ndio sasa hivi ndio ushindi wao sasa hivi.
Anasema mnamshabikia George Mpole wa kutoka Geita Gold. Hiyo ni kweli?
Kuhusiana na hilo na George Mpole ni moja ya ushindani, kwa sababu Yanga wameweka yani asilimia kubwa kwamba nani mfungaji bora atakuwa ni Mayele. Lakini katika upande mwingine ambao katika timu nyingine ndio unamkuta kwamba huyo analingana naye magoli ama anatokea kwenye timu ndogo. Lakini kutokana na yote kwa yote kwamba zote timu tuko katika ligi ambayo ndio imeboreshwa sasa hivi kupitia NNBC. Na hii NNBC ambayo ndio imewekwa kiwango kila kuanzia timu ndogo mpaka juu. Ndio maana sasa hivi timu zote zinakaza. Lakini Yanga Simba tulikuwa sana kimataifa. Kwa hatukuwa sana katika kunani katika ligi yetu ya hapa. Lakini tuliporudi hatujafungwa wala sana, ni kutoa sana draw.
Lakini tunavyojua kwamba mechi iliyopita nyie mlitoka kudraw. Vipi hii mechi iliyoanza mmejipanga vipi?
Unajua hauwezi kumfananisha mamba na mijusi. Ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukachukua wachezaji mabeki professional international wa kimataifa.
Unaweza kuniambia mamba ni yupi na mjusi ni yupi?
Hiyo inaeleweka, sio lazima niseme, kwa sababu huwezi kumchukua beki Inonga Baka, ukamchukua Onyango, ukamchukua Mohamed Hussein, umchukue Pascal Wawa, halafu eti uje uweke na beki wa ajabu ajabu ambao hajafika kokote. Ni jambo la hatari ile.
Je, unafikiri mtaweza kumfunga Yanga na kwa ubora alionao kwamba hajafungwa na timu yoyote tangu ligi inaanza?
Sisi labda ungetuambia Al Ahly, ungetuambia Kaizer Chiefs kidogo tungeshtuka. Lakini kwamba ututajie eti Yanga, huyu Yanga, sisi kwetu mweupe sana, hatuoni, hatuna mchezaji yote wa kupita mbele ya goalkeeper Aishi Salum Manula.
E bana, Yanga wana staili ya Mayele ya kutetema. Vipi nyie mna mfungaji gani labda anawapa amsha ya staili akifunga nini ile mnafurahi? Mna staili gani nyie labda mnaweza kutupa?
Sisi ni mwendo tu wa kusugua Pape Ousmane Sakho. Ndio kila kitu.
Anasuguaje labda tutuonyeshe.
Ni mwendo hivi wa kufikicha, ni bonge la.
Vipi nyie, hebu tupe staili ya Mayele kidogo tuone.
Mwanza hiyo.
Hebu tetema kidogo tuone. Tetema kidogo tuone. Naam, sasa hivyo ndivyo tunavyomaliza katika conversation yetu ya leo ambayo tutakuwa tunaisubiria siku ya tarehe 28. Tunajua kwamba jinsi kitakavyoumana katika hiyo siku. Basi hivi ndivyo tunamaliza. Tunajua kabisa kwamba Mayele ndio tegemezi lao, lakini pia hawa wana wachezaji wao ambao wanawategemea. Kwa hiyo tuisubiri hiyo siku ya tarehe 28 tuone kipi kitajiri. Hii hapa ni Bukoritz Media, tuko pamoja.